The legend himself,
Hey!
Au sio?
Mpaka na sweat jo.
Juacali.
Warembo ndani ya nyumba wewe.
Na unajua wewe ndo VIP mzee, au sio? Safi sana.
Ah, nashukuru. Ah, warm reception manze. Humble, humble sana.
Karibu sana legendary mwenyewe Juacali, good to see you.
Shukran, shukran. Yes, sir. Hey, same here, same here.
Hauzeeki mzee.
Ah, Buddha forever young.
Siri ni nini buda?
Gen Z.
Kula Gen Z, mimi ni Gen Z.
Gen Z.
Mimi ni Gen Z milele to. Miaka nenda miaka rudi.
Au sio?
Gen Z.
Good to see you, Juacali.
Ah, shukran, shukran sana manze.
What's new bro? Acha tuanzie hapo. What's new bro?
Woo, woo.
What's new bro?
Jamaa, zeta nianzie wapi? Naweza sema nimekuwa blessed kwanza, hii mwaka imeanza fiti sana.
Yes.
Nimekuwa tour sana out of the country. Pia within pia nimekuwa napiga tour, but nimekuwa blessed February
Nilikuwa kutembelea ule msikiti mkubwa duniani bana.
na noma. Hiyo msikiti noma ndugu yangu.
Ni Abu Dhabi pale.
Abu Dhabi.
Ah.
Ah, mtaa moja noma sana. So February nilikuwa Germany nikapiga tour, alafu around I think April nilikuwa tour na Wyre Australia.
Uh-huh. Yeah.
Alafu saa juzi nilikuwa Dubai ndo nikaenda mpaka Abu Dhabi kwa msikiti ili yani noma mzee.
Abu Dhabi. Yaani bana unazunguka venye sisi tunaingia umlolongo wewe ndio unaingia Abu Dhabi.
Mimi manze, but yani kazi inaendelea kama kawaida.
Uh-huh.
Niko na ngoma mpya iko kama 2 months old, najua mko nayo inaitwa Nasikia Raha.
Yeah.
Nasikia raya.
Yani I think nili manifest kwa sababu nilikuwa nasema natembea sana, niko na passports kadhaa nini, natembea dunia. After kuimba hiyo ngoma madeal za nje zikaanza kuja.
Au sio?
So hiyo ndo project yangu mpya iko nje na inafanya poa, so far so good.
Uh-huh.
Album mpya iko njiani. So yani tuko pilka pilka, but napata pia time ya kuingia studio kumalizia malizia kazi.
By the way, Juacali, unajua Abu Dhabi is one of my dream destinations.
Serious?
Bana, hiyo nchi yani, hiyo mtani noma.
Ile buda, ile mtaa noma. Ile mtaa ajab.
Ajab sana.
Mzee, yani jo lazima mtembee.
Wanasema pale Ferrari ndo taxi.
Ah, buda usiseme. Buda usiseme.
Ndani ya Abu Dhabi Ferrari ni taxi, ni Ferrari.
Buda usiseme.
Bana.
I'm telling you.
Noma.
So watu wengi I say ukisikia unapiga show mahali kama Abu Dhabi inakuwa yani it's a strange thing kupiga show mahali kama Abu Dhabi.
Yeah. Yes, yes, yes.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukapata hii show ya Abu Dhabi?
Unajua Wakenya kwa kila mahali ndugu yangu. Tusahau hiyo.
Okay.
Wakenya na unajua mahali Mkenya yuko ni sherehe.
Au sio?
So anywhere anaenda ni pressure kutoka kwa Wakenya. Wakenya ndo wanasema tunataka huyu jamaa, tunataka huyu jamaa akuje, huyu jamaa akuje. So basically ni Wakenya. Alafu pia vile nilikuwa huko nili notice Waganda pia ni wengi.
Okay.
Na hao unajua pia ni fans wangu kabisa. So kuna Waganda wengi sana. Wa TZ kiasi, but Waganda ni wengi Abu Dhabi. So show ilikuwa mixture ya Wakenya na Waganda.
Yeah. Juacali, kuna kitu moja about wewe na some artist ambao mlianza nao.
Yeah.
Una release ngoma lakini 10 years down the line, 15 years down the line, 30 years down the line, bado unaisikia it's still a hit.
Yes, yes. Yes. Yeah.
Secret ilikuwa nini? Then siku hizi mtu anaweza
Tunapiga bubble gum. Kiasi kicheza baada ya 2 months tunaona
yani kiasi tunatupa unaitupa.
Eh.
Lakini mpaka leo kiasi kiguswa hivi
Tayari
Yes.
inakupele
kwa klabu yoyote bado tunaruka.
Sugar boy, unajua siku hizi sasa kwa hii Gen Z kwanza mbio yenye inaenda inachukua wiki 2.
DJ anasema. DJ anasema 2 weeks.
Sema 2 weeks imeisha.
Watu wakashika shughuli nyingine.
Kwa ngoma ingine.
So mimi naweza ijibu technical kiasi kwa sababu nimekuwa hapa kuona the changes.
Shida ni nini?
Now vile watu wana consume music now, si ati mziki za sasa ni mbaya, ni the consumption, vile tuna consume the music.
Okay.
Hiyo ndio kitu imechange. Kwa sababu mtu kama mimi nimetoka kwa ile era, mimi tuseme kama consumer sasa, mimi hata si mwanamuziki, kama consumer mimi nimetoka kwa era tulikuwa either unanunua album Ama unaidownload ndio uisikize.
Yeah. Yeah.
Sasa saa hii era ya saa hii, watu wanatumia Spotify, iTunes kusikiza mziki, which ni sawa for easy access. Ni it's very okay. Technology lazima isonge, it's very okay. But what happens ni hii, unajua the moment wewe una download ama unanunua mziki, seme vile kitambo watu walikuwa wananunua ma CD wanasikiza. Hii CD ukiweka kwa mashine, hata kwa gari, kwa nyumba, utaisikiza for some time over and over again, kwa sababu ni kitu umenunua, ni kitu umecherish, so utaisikiza over and over. Na DJ, unajua tu ukisikiza mziki over and over inakuwa unaijua, unailike.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mziki over and over inakuwa una like.
But now the moment unapewa Spotify hivi, yani uko na, yani mziki ni mingi za kusikia, uko na option, yani awe hii hapana,
Kuna optional. Hii verse haibambi, hii nini?
hii ngoma hapana, hii album hapana.
Okay.
So aujipatii time kama consumer kuconsume mziki, uinternalize. So hizi Kiasi, Bidii Yangu zilitoka ile time watu walikuwa na consume mziki. Hii Kiasi utaisikiza over and over and over and over, kwa sababu the means ulikuwa unaisikiza nayo, unaisikiza kwa hizi zile ma VCD, mnakumbuka ma VCD
Yeah.
Yeah.
nini? So mziki inachezwa over and over again. So mziki ya saa hii si mbaya, ni the consumption, the way we consume the music ndio imechange, inafanya ni kama ni bubble gum, kwa sababu uko na option mingi sana.
Okay. Ndio mbaya.
Wewe kazi yako ni next, next, next.
Next. Yeah.
Lakini kama uko na CD utaisikiza, uenjoy daily, unaiweka album.
Unaiweka tena.
Watu walisema by the way Juacali, na niliona pia ulikuwa umeiweka, wanasema haya, mzae bado ako na nguvu ya kutoa ngoma.
Yes. Sasa unajua kitu moja interesting ni nini? Watu wanafaa realize kitu moja. Mziki ni kazi kama kazi ingine tu. Mtu kama mimi treat kama 9 to 5, kama kazi tu kabisa. Weekdays mimi niko job kabisa. The difference ya kazi normal na kazi yetu ni hii yetu haina retirement.
Aha.
Creativity haina retirement. Unaona, mimi naweza kataa miezi 5 sijaandika mziki, but asubuhi naamka kuna idea moja imenoma imekuja, pap, naandika. Hii kitu haita stop hata nikifika 100 years, bado idea za mziki zitakuwa zinakuja tu. So mziki yetu haina retirement. Now story ya age ni unajua watu hawajai experience msanii ameimba for long. So watu wamezoea kuona tu wasanii wanakuja 2-3 years wamepotea.
Yeah.
Sa watu wanashindwa kwa nini huyu jamaa ameweza kusustain kitu.
Bado.
Anaimba, anasimamia ubunge, anaenda.
Mbona simamia ubunge ameenda.
Sia.
But watu wanashindwa kwa nini Juacali bado
Yuko bado.
bado yuko, not realizing mimi na treat hii mziki kama kazi kabisa, but knowing at the back of my mind haina retirement. Haina retirement. So the only vita mtu anaweza kupiga akiona huyu jamaa pande ya mziki siwezi mrushia mawe. So the only anaweza mrushia mawe, wewe ni mzee.
We ni mzee, retire, retire.
Retire buda, wewe ni mzee.
Una retire vipi Juacali? Na hii ni soko, kila mtu ako na market yako bado.
Kila mtu kuna, mimi sijazuia anyone. Yani mavijana wanatokea, watu wanafanya mambo yao, watu wanapiga shows.
Yeah.
Mimi sijawahi zuia, mimi siwezi zuia mtu.
Yeah.
Kila mtu anafanya mambo yake, watu wanakuja, wale na wamenta wanafanya mambo yao. Na ndio hivyo.
Naona tutakuwa live on KTN in a few. Samamani yuko hapa pia atakuwa live on KTN in a few. So kama uko nyumbani, uko kazini, utakuwa na watch tu on KTN with of course the king of genge, Juacali mwenyewe, DJ Genius ako hapa na Sugar. Unasemaje Sugar?
Kwanza kuongelea hapo King of Genge, unajua venye kuna tani sisi husema kwamba chama ni KANU.
Yeah.
Yes.
Unasikia rangi ndio zinabadilika.
Yeah.
Inaitwa Jubilee, inaitwa UDA,
Lakini ni
Yes.
inaitwa URP, inaitwa ODM, lakini ukiangalia ni KANU ile, ni KANU, yani mizizi ni KANU.
Yes. Yes. Ni wale wale. Yes. Yes.
Ndio hata nikiangalia kimziki, Naisikia ni Arbantone, Gengetone, lakini
Ehe.
Yes.
hii ni genge ambayo sasa miongoni mwa wale mapioneer ama waanzilishi wenyewe ni Juacali.
Ni kina Juacali.
How do you feel kuona kwamba ni genre ambayo ulianzisha hivi imezaa matawi
Yes. Imeza, yes.
Yeah.
tu, ni ile ile tu?
Ni ile ile tu, ni genge tu.
Lakini sema wakati wa kina Juacali walikuwa wanajaribu kuifilter kidogo.
Yes.
Sijui ni kidogo ama ni sana. Lakini kuna zingine zilikuwa zinaenda live. Siku hizi Juacali hakuna kuficha, ni bana geuka ni ku
Sijui tu ni yes, kaende kaende. Yes. Lakini unajua uki notice pia saa hii wale vijana wanatokea saa hii wako at least clever, wako clever.
Okay.
So ni unajua ni normal tu kwa sababu unajua hii soko, unajua kila soko iko na mwenda wazimu vile watu husema.
Kweli, kweli.
So kuna wale wasanii watakuwa clever na kuna wale wasanii lakini but mi husema wale wasanii wako na talent watatoboa kwa sababu sieving kichungi ni ile ile tu,
Yeah.
Hakuna short.
natural kichungi iko.
Eh.
So wewe kama msanii umekuja kucheza utakuwa sieved out. Kama uko serious utatoboa. Na mimi nimeona kuna kadhaa
Kuna kadhaa wamechanuka wakajua.
Huwa unasikiaje kwa mfano umekaa tu kwako
wamechanuka.
Yeah, unasema eh.
on your sitting room, unaona vijana wale wa Gengetone, unaona Arbantone, yani unajaribu kureflect mpaka kule nyuma venye kulianza.
Yes.
How do you feel? But
Yani unajua ni a very nice feeling.
sure.
Kwa sababu yani hii kitu tuliamini, mimi, Clemo, Nonini, kina Jimwat, kina Meja, ni kitu tuliaminia sana kwa sababu tulikuwa tunasema hii Kiswahili ya mtaa ama hizi stori zetu za mtaa ni story noma sana na hizi ndio vitu zitatutoa. So tuliaminia sana genge. So kuja kuona mavijana wengi wamechukua, wanafanya mambo yao, wanatengeneza nayo pesa, ni feeling moja noma sana.
Wanakucheki labda kukuambia mazee tunaku appreciate tuna nini, na pia do you feel unapata ile respect you deserve?
Yes, unajua sasa ujamu sema kuna wengi watu kama kina Breeder. Unajua kuna wale wasanii watakuja for advice, mtaongea nao, but unajua still ujamu sema hata siwezi taka nikikutana nao definitely kuna ile heshima nini, but still tuna compete.
Bado.
So naturally utapata kuna wale wasanii bado wananipenda ndio, but design moja, "Ah, buda buda huyu buda, huyu buda,
Huyu buda anafaa kwa kutupea space.
Anafaa kwa nyumba ya wazee.
huyu buda, huyu buda,
Amechorea hii
unajua
Akafanye farming sasa.
kafanya farming huyu jamaa,
Ama ende nyumba ya wazee.
nyumba ya wazee utulie." So which is very, it's very okay kwa sababu tuko kwa competitive sport. Yani hiyo mi ujua hiyo, yani mi wambia ni sawa jamaa, but wale wengi mukutana nao unaona mpaka wana sample ngoma zangu, yani ile tu kuonyesha ile heshima, buda tunakuheshimu.
Yeah.
How many years kwa industry by the way, Juacali?
Sasa nikihesabu kama 20 24, yeah.
24. Hakuna hata siku moja tumewahi sikia scandal. Kabla tujaongelea hii ngoma mpya nasikia raha. Hakuna hata siku moja, unajua ni maisha ya usanii Juacali. Hakuna hata siku moja tumesikia scandal bwana.
Unajua sasa unajua kama msanii ni decision yako kama unataka mambo zako pia zikuwe public ama private.
Private. Okay.
It's a decision. So kuna wale wasanii wanapenda mambo ya mziki kuwe public, mambo yao private pia ikuwe public, but for mimi mujaribu sana kuseparate hizo vitu mbili, unaona.
Is it a bad thing pia mambo yako private yakiwa public?
Yes, it's a okay, to me it's a bad thing kwa sababu mziki ni perception. So uki present perception mbaya kwa public, watu hata as much as utakuwa deadly, it will give you a bad image, unaona.
Your bad image.
As much as itakuwa raha kiki,
Hiyo.
Lakini huko mbele
Yeah. Itakucost, yeah.
Itakucost. So unaona, so mjaribu sasa timu fanya vitu mbaya chini ya maji nazificha.
So kwako inamaanisha
Unajua labda nafikiria hivyo, jamaa. Jamaa.
So kwako unasema the internet never forgets.
Ah, it never forgets. It never forgets.
The internet never forgets.
Hey, no, kwanza kuna ngoma fulani nilimba na vijana. I think ilikuwa the hit of the moment. Kila saa mtu mwaga jezo hiyo verse manze. Yani nilimba vitu zingine bana za kimaajabu. So the internet never forgets.
Never forget. Ushawahi naswa lakini, si ndio?
Nishanaswa ndugu yangu.
Hiyo hawezi kataa hiyo.
Hiyo siwezi kataa, hiyo siwezi kataa. I have my share, I have my shares of troubles.
Lakini ukamanuva lakini.
Una manuva tunasema saja nisaidie hii noma iishe.
So swali moja kwangu kama DJ, because most of the gengetones zenye mingi niko nazo hapa, most of them naweza cheza kwa club, lakini saa hii hapa ni blunder.
Yes. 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 Oh, hapa hizi yes. Yeah.
Unaweza wa advice aje? Unajua saa zingine wanaona kasi ma DJ wa radio wanasema mnakata kucheza
Yes.
Mna kazi ya
muziki zetu.
Yes.
very true.
So unaweza wa advice aje?
So mimi naweza advice hivi. Kitambo kuna option mbili. Kuna option ya kwanza, unajua word moja iko na jina,
Kuna different words.
iko na different words. So msanii kitu ya kwanza kitu anaweza fanya ni hii. Kwa sababu freedom of speech hiyo iko.
Iko.
Wewe fuata roho yako, imba vile tu unaimba, we hizo words we imba tu. Then rudi kwa studio, do another version of the same verse, but umechange the words with clean words.
Ah, okay.
The same same verse tu, but now una change hizo ma words, the same same meaning, but umezichange.
Boy. Yeah. Okay.
Then kuna option nyingine ya kucensor for the radio version. You censor nyi wenyewe huko kwa studio, mna censor the words, alafu unakuja unasukuma, kwa sababu kuna radio ni radio,
Radio.
Yeah.
radio inasikizwa na kila mtu.
Sure.
So have your version, alafu sana hiyo version ya club
Iko pia.
Kwa radio version.
Hii ngoma mpya Juacali, Nasikia Raha.
Yes.
Motivation behind it na inazungumzia nini exactly?
Motivation ni unajua sisi kama wasanii, unajua, as much as watu wanaona tuko sherehe starehe nini, but pia tunapitia vitu mingi, unaona, being in the public spotlight. Saa zingine mi nataka bana niingie, nataka niingie kwa supermarket, hata nimevaa slippers, yani naweza penda kufeel kufeel normal, but you can't, unaona.
Normal.
So kuna vitu lazima usacrifice, labda unaingia kwa supermarket usiku, so hawezi panda matri kama unataka nini, kaa gari yako maybe kwa garage, lazima utumie Uber. Ukipanda Uber, jamaa, Juacali buda,
Ameishiwa.
unaona.
Yeah.
So swali ilikuwa buda, nimeongea mingi mpaka so no, so motivation ilikuwa ni as much as uko unaweza kuwa down, and this goes to for anyone, yani kuna, yani we smile tu, hata kama kuna noma gani, smile tu, smile tu.
Motivation behind it, yani. Sikia raha.
But sasa kitu interesting na hii song ni nilitoa hivi after kama wiki 3, stori za maandamano zikaanza. Sasa kuna wasee online walikuwa, buda, si tuko maandamano unasikia raha? Kaambia, jamaa, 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 wewe unasikia raha, si ndio? Wewe unasikia raha, tukusalimie, tukusalimie. Nani kwa namba za Juacali tumsalimie? Huyu jamaa asikia raha tu hapa. Sasa Si ndio jamaa? Jamaa, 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 mimi sikuwa najua kutakuwa na maandamano jamaa. Mimi niliandika tu kuwapatia moral. As much as kuna noma, wewe smile tu.
Lakini yeah, sikia raha bado. Tunaweza kuipata wapi ngoma Juacali tukimalizia, and of course last words zako? Ngoma iko DJ Genius ako nayo, tutaiplay wakati ambapo tunamalizia pia.
Yes. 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 Ngoma iko kila mahali, ngoma iko kila mahali, iTunes, Spotify, everywhere, Deezer, SoundCloud, everywhere. Video pia iko nje. At least iko YouTube, video imefikisha 100,000 views organic.
Iko kwa YouTube pale utaiona. Yeah, si ya kununua.
Mimi sijui kununua, mimi ni organic.
Yeah.
Organic views.
Right.
So imefika 100,000 views, so mi nashukuru sana for hii support yote majamani, 24 years si mchezo.
Sure.
Yeah, very true.
So sijawai take it for granted. Every time hata mupanda stage nikimaliza show mushukuru jamaa, naambia siwezi chukulia anything for granted.
Very true. Yeah.
Yeah.
Bana, pia sisi wacha tumshukuru sana Juacali.
Juacali. Yeah, very true.
By the way, kama unavyoona tuko in our new studios. Leo ni siku ya kwanza.
Buda mbwembwe, warembo mbwembwe, nini?
Na wewe.
Nje makeki keki huku,
Makeki nini?
Yeah.
mashampagne ziko. Na tukasema pia kuifanya kubwa zaidi tulete someone big.
Yes. Yani
Yeah.
And you honored it yani.
humble. Mzee.
Thank you so much, Juacali.
Tunasema asante sana.
Au sio?
Humble, humble. Unajua hapo kwa home.
Sure.
Hapo kwa home.
Umetuacha huko chini Shakahola.
Sasa tuko Karen bwana.
Leafy suburbs.
Leafy suburbs bana, Juacali, we celebrate.
Congratulations jamaa.
Thank you.
Thank you, thank you very much.
Na thank you for coming through pia.
Congratulations. Buda, anytime, anytime jamaa.
Yeah, we celebrate you Juacali.
Nashukuru jamaa, waendeleeni tu hivyo kusukuma muziki zetu.
Na unasema pia wewe hauachi anytime soon.
Mzee.
Eh?
Hatuachi.
Hii Radio Maisha ikifungwa, which haitafungwa anytime soon.
Yeah.
Labda ikifungwa ndio pia mitafunga.
Ambayo haiwezekani.
Na hiyo haiwezekani.
Si ndio?
Yeah.
Hii iko hapa. Pia mimi niko hapa.
Au sio? Juacali, King of Genge, nasikia raha, it's out. Angalia kwenye YouTube, stream pia all streaming platforms. I said it's been amazing jamaa. Tukutane on Monday.
Sure. Panapo majaliwa yani.
Yeah, lakini Saturday, Sunday tuko maeneo ya Buruburu.
Buruburu. Ehe.
Yes, Buruburu pale.
Na mimi nitakuwa, mimi niseme pale nitakuwa.
Sawa.
Sema, sema, sema.
Yeah.
Mimi siko tena huyu jamaa wewe buda wewe.
Sema, sema, sema. Sema tu Juacali.
Na joke tu wewe. Tutakuwa Narok kesho.
Yeah. Na Oga Obinna.
Tutakuwa na Oga Obinna.
Nimecheki.
Okay.
Nimecheki. So na pia Eric Omondi pia tutakuwa naye.
So watu wa Narok. Okay.
Yeah.
So watu wa Narok, hiyo jina club.
Narok wapi exactly?
Inaitwa Elevate.
Elevate, eh?
Club Elevate.
Elevate Club Elevate.
Yeah, yeah.
Budo uko rada. Unaona ndio fan huyu. Inaitwa Elevate.
Yeah.
So watu come through after party, itakuwa noma sana.
Right, asante sana DJ Genius, nasikia raha.